Yaani unajua ndugu yangu, unaanza sasa kuniangusha. Hasa safari bado. Mbona unaanza kunichosha sasa vipi sasa? Shida nini?
Ndugu yangu, mi mpaka miguu yote imeishiwa nguvu. Kwa sababu gani? Mi mtoto ule ananichanganya. Yaani hivi pale wewe umeelewa elewa kweli?
Yaani mimi pale, yaani shemeji nimemwona pale ana mtoto. Afu narudi namkuta na mtoto. Sasa sijaelewa pale wewe na yeye ilikuwaje kwaje, afu mamake sijua. Na mwisho nasikia tu mamake sio alienda sio wapi sio huko.
Kitu ambacho sikijua. Ngoja kwanza.
Hivi tabia, una akili gani wewe mtoto? Yaani umeondoka hapa bila kuniambia chochote, kumbe huku ndani umemwacha mtoto. Haya, umeniambia mama anaondoka na huyu mtoto kule naenda kuchukua misaada, kumbe hujaenda kuchukua msaada yoyote. Sasa umemwacha mtoto au umerudi wewe na mikono yako. Haya, niambie huko ulikoenda. Ulienda kufanya nini na mtoto umwacha ndani? Analia mpaka sauti imemkauka. Una akili timamu kweli wewe?
Mama, unanilaumu bure tu. Haujui kilichonitokea.
Kilikutokea nini huko ulikoenda?
Mama,
Na wanawasha kweli. Toa. Huu ndio urafiki. Tole mbali.
Urafiki wetu sisi wa muda mrefu, lazima tuokoane kwenye shida na raha.
Unadumu. Unadumu kwenye shida na raha.
Sija mbali huyu. Mungu wangu anarudi. Hey!
Na huyo mwangalie. Na huyo mwangalie sana. Haya, ameshaenda.
Sasa mimi nimekaa pale na mke wangu, tuko tunapiga story, kaniambiaje? Bwana mwanao amekwenda kwenye ufadhili, ameondoka na mtoto. Mfadhili yule amesema anatafutia magodoro, mambo ya michele, vitu kadha wa kadha, na pete mseni na kambali wanapewa. Nikasema haya basi, kama tarudi na godoro tutalalia sisi pale tufuku tunaongea, lakini baada kuingia wewe ndio nikakupa adhabu yako hiyo. Sasa nashangaa kurudi pale, mtoto yule inasemekana alikuwa ndani wakati aliondoka na mama yake.
Sasa hapa mzee wangu hapa imeingia vita fulani hivi, sitaelewana. Inaitwa sitaelewana.
Ngoja. Mimi nilienda kwa mtaalamu. Mtoto mimi nitaka nimuue. Lakini sasa zoezi hili sasa hivi naona kama limeanza kunishinda.
Huyu si uwe. Wewe si umeona dili nilikupa mimi?
Ndio.
Wewe ukiua tayari, yani wewe utakuwa maisha yako maskini tu mpaka kufa kwako.
Sasa mimi nitaka nirudi kule kwa mtaalamu. Alinipa ili masharti haya, nimekosea. Mimi nilikuwa napaka unga pale lakini mke wangu kaniona. Nataka nirudi kule nikamuulize labda kama kuna chochote kitu labda anaweza kunifanyia. Maana nisi nikageuka kuku.
Naomba uniamini nitakachokuambia mamangu. Nimetoka hapa nimembeba mwanangu mwenyewe mgongoni. Nimeondoka na wale wakaka. Nilipofika pale bondeni pale kwenye kile kibonde kile wanachopita wanachuo pale, wale wakaka wamenibadilikia mamangu. Wananiambia tunaomba mtoto. Tunaomba mtoto. Isitoshe yule mkaka alikuwa mrefu yule wa nyuma yule katoa hadi panga anataka kunikata.
Panga?
Ndiyo mamangu. Uko na huko nikaamua niwaachie mtoto. Nimewapa mtoto wameondoka, wamekimbia yani.
Wewe mtoto una mabalaa wewe. Nilikuuliza tabia mwanangu, hao watu unawajua? Mama nawajua, wamenifuata marafiki zangu ni watu wa uhakika, umeona? Haya, leo hii wamekufanyia hivi, mtoto amemchukua, lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu mkubwa, yuko huko ndani huyu mtoto. Wewe je, wangekudhuru?
Kweli mtoto wangu yuko ndani mama?
Yupo huku ndani ndio.
Angalia kwanza.
Kwanza niletee mfuko, nilikuwa natoka mimi.
Nataka tena kwa mtaalamu tena akakusaidia tena.
Yaani niende kule nikamwambia kwamba bwana yale masharti nimekosea, mimi nikageuka, mimi naishi kwa mashaka sasa. Naomba nipeleke.
Sawa, si marafiki.
Sasa kwenye matatizo ninakuwa mimi peke yangu kweli jamani.
Yaani unajua kitu kimoja. Umeniona mimi? Yaani mimi wenzangu katika familia yetu, wenzangu wote warefu, mimi mfupi peke yangu. Kwa hiyo masuala kwenda kwa mtaalamu haya, hapo tumekosa, umeenda kukosea tena masharti. Hapo nimeenda na mimi. Masuala tena mtaalamu kuniambia tena kuongeza na kupa tena ufupi. Mimi hapo sitaki. Hapo familia, ndugu yangu, rafiki yangu, peke yako. Yule mwacha.
Ngoja mimi nimesajua.
Ngoja kwanza niende kule. Naweza kupata njia nyingine yoyote.
Haya, sasa hizi unaenda wapi?
Na mimi naenda kwanza kufuta kwanza kule ili shati niliyokosea juzi na niliyokosea leo hii. Naenda kulifuta kule.
Ndio unaenda kwa mtaalamu.
Ili niwe huru, ili sasa tuanze kumuuza yule mtoto tupate hela.
Hapo tutakuwa mcheza kama mbele. Fanya hivyo.
Wewe unaenda wapi nyumbani?
Na wewe mimi hapa naenda kwanza kwa mchumba wangu.
Na wewe nao una mchumba.
Mimi wako.
Wanawake wana huruma. Haya basi, sawa. Haya.
Mtoto njiti, mtoto njiti,
Jamani, taratibu taratibu, njoni taratibu, mbui taratibu.
Jo mjini yangu nakuja munjia mumaji. Mutofiki nakuja mumaji.
Ah, samani mtaalamu. Yaani maji kivipi mwenzako mimi? Kuogelea siwezi. Maji yatajaa hapa.
Maji tu. Jo peti. Jo peti. Jo peti. Jo tomboka. Peti.
Samani mtaalamu, mimi nimekuja peke yangu leo. Shoga yangu nimemwacha ameenda kuuza ndizi.
Jo tomboka mu peti. Jo tomboka mwakulu akusikie weye. Jo tomboka huko.
Hapa.
Jo peti. Jo hapana puliza. Hii kitu ya wakulu. Jo tomboka tu. Hapana puliza. Jo imeona moto? Jo imeona nini? Tomboka.
Mimi nimekuja hapa wakulu. Mimi hapa mimi.
Jo hapana shika peti, usishike. Unamshika mutofiki. Jo nini peti? Hapana shika. Tomboka tu nasikia.
Nimekuja hapa, nimebadilisha maamuzi. Nilikuwa nasemaje? Mtoto yule nimegaidi kumuua, nataka kumuuza. Wamekuja wataalamu wanasema kwamba wamekuja wafadhili wamesema kwamba mtoto yule ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo nachotaka nikimuuza asirudi tena, apotelee huko huko.
Jo peti. Jo peti. Kwanza kitu moya. Wewe kosea mie. Wewe kosea mie. Jo nataka kutoza faini. Jo itaka ibadilishe wewe kuwa nguruwe.
Samahani, nilikosea ndiyo mashati, kichwa hichi kina mambo mengi mtaalamu. Nilikosea katika kurukaruka pale, mke wangu kaniona.
Sasa kichwa yako ili ikae sawa, jo toa faini kwa mizimu. Toa faini kwa mizimu. Toa 30, 30. Toa 30.
Samahani, nilikosa kwa ajili ya hivi kule kwenda kupaka unga kule, nimeonekana na mke wangu, ndio faini.
Nyau. Toa faini. Jo nataka tiba, itaki tiba.
Nataka.
Toa faini. Toa faini.
Shilingi ngapi?
Toa 30. Toa 30. Maji tu. Toa yote. Maji tu.
Samahani mtaalamu, hapo kuna 20 tu.
Weka chini.
Hii.
Weka chini pesa yako. Maji tu. Jo peti. Jo nyau. Jo peti. Mtatizo yako isha. Mtatizo yako isha, ikala bie.
Isha.
Jo sisi hatuna mtatizo yoyote. Jo nenda tenda kile ambacho wewe unataka. Jo mtu hii imekuja kutafuta mtoto ya njiti. Jo kuna mipesa mingi. Jo kuna mipesa mingi.
Wamesema.
Jo kuna mipesa mingi nyao. Sasa jo itatambuka hapa kufasi yangu. Itatambuka itafika mpaka kufasi ya biloko nyumbani kwako. Jo itapatia tambala moya. Jo hiyo tambala moya itakwenda mumusitu ya Tofiki. Huko itakuta muti mkubwa. Ikifika mumuti hiyo mkubwa, jo simama chini ya muti hiyo. Huko ikiwa imefunika mtambala yako, hapana mtu yoyote ona wewe. Utanyosha mikono yako. Jo Beti, tazama mie. Koma savan, haya savan, habari gani? Jo Beti, jo tasimama.
Jo tanyosha mikono yako, uso yako ielekee chini. Jo pete, muzimu ya mutofiki itakuya kuweka vitu mu mikono yako. Itaweka mukaratasi moya, yani mubalua moya. Jo itaweka na kitu kingine kimoya. Muzawadi hiyo itatoka nayo hapo kumuti. Jo peti, itatoka hapo kumuti, itaenda nayo nyumbani. Jo tafuta mtoto yako tabia, jo mwite, kaa nayo chini, jo kabidhi muvitu ile. Jo peti, tabia hiyo jo ikifungua tu muvitu ile, ikitazama tu muvitu ile mumacho yake, jo inapata uchizi, jo inalanduka. Jo umenielewa? Jo naelewa maana kulanduka. Jo nini?
Anakuwa chizi.
Anakuwa chizi. Anakuwa chizi. Jo wewe sasa, jo napata nafasi mzuri ya kuchukua ile mtoto na kwenda kuwapelekea mtu yako. Jo taka wewe.
Kwa hiyo sasa mwanangu akifunua tu ile barua ile, akisoma tu anakuwa taila, mimi napata nafasi ya kumchukua yule mtoto.
Jo peti tena kwa wepesi kabisa.
Na arudi tena jamani, asije akarudi, mimi naogopa wale wanakuwaga wana bunduki.
Jo aludi peti, jo kitamuka imetamuka. Jo sikia mie peti, jo nini peti? Jo nini?
Safi.
Jo tambuka matatizo yako, jo inkalabie.
Samani mtaalamu, unaitwa nani? Nikuletee zawadi nikishapata mapesa.
We did. We did.
Ah, unaitwa
We did. Jo tambuka tena sikie.
safi. Unaitwa
We did.
Wedede.
We did. We did.
Wedede.
We did.
Wedede. Ah, safi mtaalamu.
Jo inkalabie.
Hiyo nikipata pesa nakuletea na wewe mtaalamu.
Jo tambuka peti, jo nenda kafanye.
Aya, wedede.
We did.
Wedede.
We did.
Aya, safi.
Jo inkalabie.
Mtoto njiti, mtoto njiti.
Wewe vipi hapa?
Be. Sasa
Mbona umekaa hapo peke yako?
nimepumzika tu, mama kaenda sokoni, mtoto amelala.
Ah, sawa.
Baba, ile tumbo vipi?
Hii nguo nimetoka nayo kwa fundi.
Mfuko ana?
Mifuko yenyewe siku hizi ya Magufuli ni nini? Nimeshindwa pale, sikuwa hata na mia, nisema labda ningenunua mfuko. Nimeshindwa. Lakini ndio nikaona ngoja niweke huko watoto wataniona. Sasa
Ndio baba.
Tabu, nimekuletea zawadi kutoka mzimuni huko.
Be.
Nimekuletea zawadi. Karatasi hii na nani na saa. Kuna ujumbe tu usoma kwa makini. Sawa?
Asante. Kakaangu ukiandika wewe.
Aka
Huu ujumbe amekupatia nani?
si nimetoa huko, wamesema mpelekee mwanao zawadi, watu wanaokupenda. Wamesema mpelekee mwanao zawadi, na hiyo saa uwe unavaa kwa ajili ya muda wa kumnyonyesha mtoto, na hiyo karatasi wamesema ujumbe humo, ushauri wamekupa na saa. Kwa hiyo hapo kuna ushauri na saa
Yaani wewe na Jay mnataka kumuua mwanangu, si ndio?
kilivyoandikwa humo.
Vita mwanangu mimi jamani, mwanangu jamani,
Mwombe Mungu.
Pole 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 mama, pole.
mwenzenu Tabia kaniacha mimi mwanangu jamani, hata siamini mamangu jamani, kaniacha
Jikaze mama, jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze.
Jikaze dada, jikaze.
Tabia.
Pole pole. Najua unaumia.
Rafiki yangu mwenzenu. Kila mtu anaumia hapa kweli. Jikaze tu dadangu.
Jamani, naumia mwenzenu, siwezi kuvumilia, siwezi mwanangu kaniacha Tabia.
Pole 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 jamani, jikaze, pole.
Nataka
Starehe Muombe Mungu Matabi.
Hivyo mama Tabia, utafanya Tabia zipokelewe.
Kaondoka kamwacha mtoto mdogo Tabia mwenzenu, nitaishije mimi?
Jikaze dada, pole.
Nitamleaje mimi?
Utalea tu, Mungu atakusaidia, utalea shoga yangu.
Nitamleaje mimi mwenzenu? Tabia kamwacha mtoto mdogo.
Pole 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 pole.
Jikaze, jikaze mama Tabia.
Jikaze Matabi.
Mwanangu mwenzenu, mwanangu Tabia jamani.
Jikaze. Jikaze Matabi, jikaze, jikaze, jikaze. Usilie sana Matabi.
Jamani, mjukuu wangu mwenzenu, naishi na nani mimi jamani?
Jikaze Matabi, nakuelewa unaumia.
Mwanangu mwenzenu jamani.
Jikaze, jikaze Matabi.
Tulia Matabi.
Mwanangu mimi. Mwanangu jamani Tabia.
Utalia.
Tulia basi.
Basi utulie sasa, tulia.
Eh?
Wewe nani?
Shoga yako.
Shoga.
Hello.
Wewe nani?
Ah, mimi shemeji yako.
Wewe mjomba.
Ndio.
Eh.
Tabia amekwenda mjomba.
Hebu tulia basi.
Mjomba.
Nyamaza basi, nyamaza.
Hii ni kazi ya tulia.
Unawaliza kina mama kule kuwa mwelewa. Watu unawaliza ndugu zako kule, mbona unafanya hivi kazi ya Mwenyezi?
Ameondoka ya jamani, ameondoka haraka kwani mwanangu. Jamani, sasa mjukuu wangu Njiti atabaki na nani?
Wewe sikiliza basi.
Shemeji, shemeji.
Hebu naomba nisikilize mimi. Hebu punguza kwanza jasho basi.
Tulia shemeji, kaa vizuri basi.
Hii kazi ya Mwenyezi Mungu.
Wakina mama mbona wapo wengi. Basi tulia. Tulia. Nyuma kile
Tulia basi. Shika huko.
Watu wa michango tayari wameshaanza kunini kuchangisha.
Yupo Nukuta anazunguluka huko. Tulia basi.
Watu wa michango wameshaanza kuchangisha. Mwana mjomba, imekuwa
Msilie jamani, mnavyo Mwenyezi Mungu apendi. Nyinyi mnavyokalia inakuwa sio vizuri. Baba Tabi.
umekuwa ghafla sana.
Baba Tabi.
Nani?
Baba Tabi.
Mwenyekiti. Mwanangu amefariki mwenyekiti.
Mipango ya Mungu, nyamaza bwana, nyamaza.
Tulia jamani.
Kuwa na moyo uvumilivu kidogo.
Tulia basi.
Sawa? Kuwa na moyo uvumilivu, kuwa na subira.
Nimekofia vizuri. Nimekofia vizuri.
Haya, tulia basi. Haya, nyamaza basi.
Shemeji. Bwana shemeji.
Se, wena, se. Kuzika saa ngapi? Saa 10.
Mazishi ndio nyamaza. Pange mazishi, mbona hivyo?
Jamaa wanazika saa 10 tu na saa hii saa 9:30.
Hebu naomba unisikilize mimi basi. Wewe nyamaza, wewe ndio mzazi, tupange ratiba. Sasa unapokalia muda unazidi kwenda.
Basi nani anachangisha michango na Wita Nukta.
Mimi nani Nukuta?
Wita Nukta. Wita Nukta.
Tulia basi. Tulia basi.
Shemeji. Shemeji.
Wita Nukta.
Tulia basi. Tulia basi. Tulia basi. Basi kaa.
Sasa
Ndio.
Hapo inavyoonekana kuna mtu hajatoa. Sasa sijui aliyekatoa sijui mama. Kuna Mzee Mohamed na nani hapa? Si ndio wao ambao hawajatoa pesa?
Mzee Mohamed na Mama Ashura.
Mama Ashura.
Umepita kote?
Nilipita kote.
Kapita kote Nukta.
Watu msikilize kwanza basi, ngoja tumuulize hela japo kapatikana.
Aya.
Sababu kule bado kuni bado tupate nani hapa.
Mjomba,
Wewe
Shemeji.
umekuja na shangazi?
umeorodhesha wangapi?
Hapana, nimemwacha.
Umemwacha?
Maana imekuwa ni ghafla sana.
Ndio hivyo mjomba.
11
Nimemwacha.
Mimi mwenyewe sikujua.
kila mtu anayepiga hesabu anamwambia kesho.
Sikujua.
30 tu. 30.
Watu wagumu jamani.
Nyamaza basi. Nyamaza basi.
Jamani, hata kijiji cha upendo hamna.
Nyamaza.
Mimi ni
Sikia, ukilia kule mama anazidi kulia.
Tunawaliza wamama wale.
Umeelewa?
Sawa.
Sasa unawachanganya. Wewe mwanaume wanakucheka.
Sawa.
Unatakiwa sasa utulie.
Wewe soja mwanaume ali.
Nenda kama juhudi.
Zunguka kwa kina nani hao huko.
Sikia.
Ndio kiti.
Sikilizana. Najua kweli hili jambo limekuwa kubwa na zito. Na hii sio la kutegemea, ni mipango ya Mungu. Kinachohitajika sasa hizi tuwape taarifa maalum watu wajue nini kinaendelea, kwa sababu muda wa kuzika unakaribia.
Wameshaluka tayari, upepo wa jioni umezima kibatali, sina amani moyoni, nimeama sayari, kosa kuzaliwa kabla muda wangu.
Mna shida gani walimwengu? Mnakesha kuniloga. Ninakosa gani walimwengu? Kutwa kuninyanyapaa. Na baba nakataa mimba, mama natoa mimba, Mungu ananilinda bado naishi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Itawezaje, itawezaje manyanyaso ya binadamu?